Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes bwana, mambo vipi mfuatiliaji wa Spoti Leo, ikiwa ni wasaa mwingine tena, karibu nikukaribishe kwa moyo mkunjufu. Shukran sana kwa ambaye umeshakwisha subscribe channel ya kwanza unaungana na sisi, basi acha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, zeno bofya alama cha kengele, unakuungana na sisi kiroho safi kabisa. Kubwa kwa siku ya leo, taarifa kuhusiana na Yanga yaiweka kando kidogo klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, akili zake zimewekwa huku. Taarifa zinaeleza kwamba kocha mkuu wa Yanga Luc Eymael amesema kuwa hana hesabu kuhusu mchezo wake wa Simba wa hatua ya nusu fainali unaotarajiwa kuchezwa Julai 12 katika uwanja wa Taifa mpaka amalize mechi zake mbili muhimu. Kwa siku ya jana Yanga ilimalizana na Biashara United kwa sare ya bila kufungana katika uwanja wa Karume kwenye mchezo wa ligi uliokuwa na ushindani mkubwa. Wakati huo klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wakaweza kumlazimisha sare ya kutofungana dhidi ya Ndanda, lakini Azam FC wenyewe wakaweza kuwabamiza Singida United kwa ushindi mnono wa mabao 7-0. Julai 8 Yanga ina kibarua mbele ya Kagera Sugar kwenye mchezo wa ligi utakaopigwa katika uwanja wa Kaitaba. Kumbuka katika uwanja huo huo klabu ya Yanga waliweza kufuzu hatua ya nusu fainali mashindano ya Azam Sports Federation Cup mara baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 2-1. Akizungumza na moja ya chombo cha habari hapa nchini, Luc Eymael amesema kuwa michezo yote wanayocheza ni muhimu, ila lazima afikirie ya ligi kwanza. Nikinukuu maneno ya kocha huyo alisema kwamba kuna mchezo dhidi ya Simba hapo baadaye, hilo ninajua, ila ni lazima tuanze kujipanga na mechi hizi ambazo zipo mbele yetu ambazo nazo ni ngumu. Tukimaliza hapo ndipo tutaanza maandalizi ya mechi yetu dhidi ya kombe la shirikisho ambapo klabu hiyo itaweza kukutana na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hayo ni maneno ya kocha wa Yanga Mbelgiji Luc Eymael. Yanga ipo nafasi ya tatu kunako msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ikiwa na jumla pointi 61 baada ya kucheza mechi 33. Inakutana na Kagera Sugar iliyo nafasi ya 8 na pointi zao 46 kibindoni. Lakini tukigeukia taarifa nyingine inahusiana na mshambuliaji wa klabu ya Kagera Sugar, panamzungumzia Yusuf Mhilu, ambapo mchezaji huyo huenda akaukosa mchezo kati yao dhidi ya Yanga. Yusuf Mhilu mshambuliaji namba moja ndani ya kikosi. Lakini tukigeukia taarifa nyingine inahusiana na Yusuf Mhilu, mshambuliaji namba moja ndani ya kikosi cha Kagera Sugar kinachonolewa na Mecky Maxime ambaye aliitungua Yanga kwenye mchezo wa kwanza wa ligi kuu bara uliochezwa uwanja wa Uhuru Januari 15. Kuna hatihati ya kuikosa mchezo huo kati yao dhidi ya Yanga. Mhilu mwenye mabao 13 alifunga moja ya bao kwenye ushindi wa mabao 3-0 waliopata Kagera Sugar kwenye mechi ya kwanza kwa kocha mkuu Luc Eymael kukaa kwenye benchi akipokea mikoba ya Mwinyi Zahera. Akizungumza na moja ya chombo cha habari hapa nchini, Mhilu amesema kuwa bado hajajua kama anaweza kucheza kwenye mchezo dhidi ya Yanga kwa kuwa ana maumivu ya misuli ya nyama za paja. Nikimnukuu mshambuliaji huyo alisema kwamba kwenye mchezo wetu dhidi ya Ruvu Shooting uliochezwa uwanja wa Kaitaba sikumaliza dakika 90 kwa kuwa nilikuwa nina maumivu ya misuli ya nyama za paja, ila kwa sasa naendelea vizuri, amesema Mhilu mwenye mabao 13 na pasi 3 za mabao, huku kinara wa cheka na nyavu akiwa ni Meddie Kagere kutokea pale klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba akiwa na magoli 19 hadi sasa, akiwa anafuatiwa na Yusuf Mhilu mwenye mabao 13. Lakini kwa upande wa Yanga anayeongoza kwa idadi ya magoli ni David Molinga Falcao ambapo hadi sasa ameweza kucheka na nyavu mara 10. Yanga itakutana na Kagera Sugar uwanja wa Kaitaba ikiwa na kumbukumbu ya kulazimisha sare bila kufungana na Biashara United kwenye mchezo wa ligi kuu bara uliochezwa jana Julai 5 katika uwanja wa Karume. Ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hiyo uliotoka kusikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unatumia komenti yako kupitia hapa ndani ya Spoti Leo, na mimi nitapita na komenti yako bila yana yoyote. Pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa ambaye umeweza kuchukua timu yako na kuhakikisha unasikiliza. Kwa ambaye bado hauja subscribe, kumbuka kuweza kusubscribe. Pia nikukumbushe tu unaweza kulike pamoja na kushare kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki, ukiwaambia ndio sehemu pekee ambayo tunawapa kile kilicho bora kwa kuweza kuwasogezea zile stori zote za kimichezo, kitaifa, kimataifa, burudani, bila kusahau Matukio mbalimbali yanayojiri kila kona ya viwanja. Kwa sasa hivi ni kuage tu, nikwambie bye bye.